Karibu katika kesha la asubuhi Septemba 7. Tuombe. Baba yetu na Mungu mtakatifu, tunakutukuza kwa kuwa wewe ni Mungu wetu na ni Baba yetu. Kila siku unatutengeneza upya ili tuweze kufaa hadi uzima wa milele. Ninakuomba asubuhi ya leo tena ukatupatie neno litufaalo, chakula cha kiroho, maji yanayotutakasa, yanayotuburudisha. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu unayeweza kutenda makubwa kuliko tuyaombayo. Sasa neema yako ikawe nasi, nguvu yako ikatufunike, ukuu wako ukaonekane. Kwa jina la Kristo Yesu tumeomba na kuamini, amen. Ukamilifu wa kimaadili na wa kiroho umeahidiwa. Wakolosai 3:14 na 15. Zaidi ya hayo yote jivikeni upendo, ndiyo kifungo cha ukamilifu. Na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani. Basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi. Paulo aliwaandikia Wakolosai, katika hayo ninyi nanyi mlitembea zamani mlipoishi katika hayo. Lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote, hasira na ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu. Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake. Kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo nanyi mkasameheane. Barua kwa Wakolosai imejawa na mafundisho ya thamani kubwa kwa wote ambao wamejihusisha katika kazi ya Kristo. Masomo ambayo yanaonesha umakini katika lengo na ubora wa kusudi ambalo linaonekana katika maisha ya yule anayemwakilisha Mwokozi ipasavyo, akiyakataa yote ambayo yatamzuia asifanikiwe katika mahusiano na mbingu au ambayo yatageuza miguu ya mwingine kutoka katika njia nyembamba. Muumini atafunua katika maisha yake ya kila siku rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu na upendo wa Kristo. Katika juhudi zake ili kufikia ukamilifu aliyokusudia Mungu kwa ajili yake, Mkristo hapaswi kukatishwa tamaa na chochote. Ukamilifu wa maadili na wa kiroho kwa njia ya neema na nguvu ya Kristo ni ahadi iliyotolewa kwa wote. Yesu ni chanzo cha nguvu, chemchemi ya uzima. Anatuleta katika neno lake na kutoka kwenye mti wa uzima anatuletea majani kwa ajili ya uponyaji wa roho zenye ugonjwa wa dhambi. Anatuongoza kwenye kiti cha enzi cha Mungu na kuweka vinywani mwetu ombi ambalo kwalo tunaletwa katika muungano wa karibu pamoja na yeye mwenyewe. Kwa niaba yetu anaweka kazini mawakala wa mbinguni wenye uwezo wote. Katika kila hatua tunagusa nguvu yake ya uzima. Mungu haweki kikomo katika maendeleo ya wale ambao wanatamani wajazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Kwa njia ya maombi, kwa njia ya kukesha, kwa njia ya kuongezeka katika maarifa na uelewa, wanapaswa kuwezeshwa kwa uwezo wote kwa kadri ya nguvu ya utukufu wake. Ndivyo wanavyoandaliwa kufanya kazi kwa ajili ya wengine. Ni kusudi la Mwokozi kwamba wanadamu wakiwa wamesafishwa na kutakaswa wawe mkono wake wa msaada. Kwa ajili ya fursa hii, hebu na tumshukuru yeye ambaye amewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa utakatifu katika nuru. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Rafiki yangu, katika maisha yako, onyesha rehema, onyesha upendo, onyesha msamaha, ili kila anayekutazama amuone Mwokozi wako. Inawezekana kuna maeneo katika maisha yako unatakiwa bado yafanyiwe kazi kwa msaada wa Roho Mtakatifu kwa neema, ili uweze kushinda.
Iwe ni hasira, ghadhabu, uovu, matukano, usengenyaji, mkabidhi Yesu leo. Yote yawezekana kwake yeye aaminie. Yeye anaweza kabadili maisha yako kabisa. Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, ubadilishaye maisha ya watu, ukatupatie uwezo na neema ya kubadilika, kwa kuwa umetuita tuwe na sehemu katika urithi wa watakatifu katika nuru. Nuru yetu na iangaze sasa, ili watu waweze kuona jinsi ambavyo wewe umetubadilisha na umetutendea maajabu. Ninakushukuru maana wewe ni Mungu utupendaye, Mungu unayetubadilisha na unaweza ukatenda miujiza mikubwa katika maisha yetu. Ninaomba kwa ajili ya kila mmoja ambaye anapambana na jambo lolote katika maisha yake akitafuta ushindi. Ushindi umeahidiwa. Ushindi umeahidiwa kwa kuungana na wewe. Ninakutukuza maana unakwenda kutenda maajabu. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Mpendwa msikilizaji, unaweza uka-comment hapo chini ni kitu gani umejifunza katika somo la leo. Lakini pia hata kama una swali weka hapo. Mungu akubariki.